Salamu ya bure. Si mbona kuna watu ambao tunaishi nao wanatusaidia, unaelewa? Alikwambiaga tu nakupendaga ukamkataa. Lakini akasema kunikataa siwe kesi, hata tu tunasalimiana. Hivyo. Mimi nishasema yani ikiwa chini na 50,000 siwezi nikafanya hiyo kazi. Yaani mtu akinihitaji kwenye kazi na tukielewana na pesa zikiwa zimeeleweka lazima tufanye. Kwanza followers akanitafuta kwenye video. Haiwezi hata ikatokea hata siku moja. Unajua wanawake wazuri ni sisi kama misi hivi, mwanamke umemwangalia japokuwa nyuma hatujapakia sana, lakini ndo umisi wa mwanamke.
Nyuma sio issue.
Ndo umisi wa mwanamke yani.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Huu aligani mwanafamilia wa Sadi TV, ayopo poa popote ulipo unapotufuatilia kwenye media janja ya Sadi TV ni chama la wana. Na kama ndo raundi ya kwanza bana, subscribe, share, like na comment, utakometisha vya kutosha sana. Kipindi cha leo kinaitwa Tuzisake, jifunze namna ya kutafuta pesa, ndo jina la kipindi cha leo. Na kwenye mic hapa wananitaga Bienvenue Mapenzi Almasi KA Mbavu Moya, wana wa Korea wananitaga John Oni, wanangu wa China wananitaga Zenshen kutoka Zen Family pale. Alafu nyuma kamera pale yupo Maston OG au mwite Mr. Professor, Mr. Professor Makala huyo. Siku ya leo niko na mpambanaji mwenzangu hapa ambaye ni Ashanti OG au mwite Mama Dogo Dogo Brand, sijui kama Dogo Dogo Brand hivi, yes. Nabonga naye kwenye kipindi chako Tuzisake. Maana ni mwanamke kipekee sana ambaye anatafuta pesa. Yes. Tafuta pesa zikuzoee. Inakuwaje Ashanti?
Poa.
Umependeza sana mama.
Asante.
Kila siku na mapigo mapya tu.
Ya, ni kawaida so. Ukiwa ni brandi, ukiwa na vitu vya tofauti.
Ashanti, hivi ni kinywaji gani sana ambacho unapendeleaga kunywa?
Mimi waga napendea kunywa Mirinda.
Mirinda. Kwa nini labda?
Ndio soda kidogo ambayo waga naona waga ipo vizuri, lakini zingine unakutana zina gesi. Zingine unakutana sizipendagi tu, lakini ndio kinywaji changu waga napenda sana Mirinda.
Kwa hata bia ugusagi mara moja moja.
Sijawahi kutumia bia kabisa.
Okay bana, kipindi cha leo kinaitwa Tuzisake. Kipindi ambacho kinahusisha wapambanaji akina Ashanti. Ashanti amekuwa Queen Vixen Squeeze. Labda ilikuwaje hadi ukaamua kufanya maamuzi kama na au tuseme ni kwenye harakati za upambanaji au vipi?
So, unajua watu wengi wanajiulizaga Ashanti ni nani? Ukiwa mwanasanaa na ukiwa una jina, watu wengi watakuhitaji. Na sio kila mtu atakuhitaji kwenye kazi ile ile ambayo unazoea kuwa anafanya. Kwa mfano tuseme kwamba kazi ya utangazaji kila siku ndo mtu anitafuta, hapana. Kuna mtu anaweza kanitafuta nikapromote kazi yake, tuseme amefungua kisaluni kaenda nikapromote, amefungua hichi niende nikapromote, amefanya hichi niende nikaonekane. Yaani kwenye kazi tofauti tofauti. Kuniona leo nipo video queen, sio kwamba eti ndo kazi yangu kwamba Ashanti nimekuwa video queen. Ya, naangalia kwa sababu uwezo kaniletea mimi pesa ambayo na ma video queen hapa nyumbani waga wanapewa na mimi nataka ndo na mimi niende niweke. Mimi sio video queen wa moja kwa moja kwamba eti ndo kazi yangu. Hapana.
Ufanye kazi za 10,000, za 20,000,
Mimi nishasema gani ikiwa chini na 50,000 siwezi nikafanya hiyo kazi.
kazi za njaa.
Yaani njaa sasa hizi.
Okay, labda performance ambayo ulifanya leo kwenye video ya Dogo na ilikuwa performance nzuri. Labda hadi utokee kabisa kukubaliana na Dogo ushiriki kwenye video yake kama Queen Vixen, alitoa kiasi cha shingapi ili kufanya mama Dogo
Mama Dogo Brand.
Mama Dogo Brand akubali kuingia mkataba naye wa kuperform kama Queen Vic nani video Vixen?
No, yani alitoa, yani mpaka ionekane ni pesa nyingi alisema. Na tuseme alitoa. Kwa sababu gani tulielewana tu ile jana, alinitafuta jana, aliyenitafuta ni meneja wake ambaye anamsimamia hapa, alinitafuta jana, nikamwambia kwamba mimi video queen sio kazi yangu na itakuwa ndo kwa mara ya kwanza mimi naonekana kwamba nimecheza kama video queen. So ni 1 2 3 na hela ambayo mimi waga nataka kabisa ni, lakini ikiwa chini ya hiyo nikafanya. Alilalamika sana, alisema sana, mbona kama unataka kujikuta kwa sababu unajenga? Nikamwambia no. Ukitaka nifanye kitu ambacho kipo serious, cha kwanza mimi nataka kwanza niambie familia kwamba leo kuna sehemu naenda huko. Mmeniruhusu au la? Akisema ndio, najua moja kwa moja kwamba ambacho ndio kifanya kina nini, kina uhakika wa kukubaliwa na kila mtu. Kwa sababu gani? Familia imeshakubali. Sasa mimi niende nimwambie mama kwamba eti naenda kufanya kazi, alafu aniulize ni shilingi ngapi. Nije nimwambie tu kwamba ni shilingi 20,000, 30,000. Ananiambia sasa mbona hiyo 10,000 unaingizaga hata kama hujafanya hiyo kazi? So niseme alinipashia hela nyingi, sasa tu nikasema kwamba amenipashia hela kadhaa, lakini alinipa hela nyingi ambazo mimi mwenyewe nimefurahi.
Okay, vizuri sana. Karibu sana kwenye kazi za video vixen au video queen.
Maana nahisi utaua sana. Labda maana ndo umeingia official. Labda baada ya kazi ambayo unaifanya, ungetamani msanii gani mkubwa ufanye naye kazi tofauti na wengine madogo madogo?
Mimi sijaingia kwamba eti nimeingia official ama nimejitangaza kwamba mimi ni video queen. Ah. Niseme kwamba nadhani nikakanusha kauli kwa sababu mimi sio video queen. Mimi ni mtangazaji. Yaani mtu akinihitaji kwenye kazi na tukielewana na pesa zikiwa zimeeleweka lazima tufanye. Haijalishi kwa yani mimi siangalii kwamba huyu ni underground, huyu ni brand kumzidi fulani nini. Ah ah. Yaani yule ambaye atakuwa na ule uwezo anaweza kuwa brand asiwe na pesa za kunipa. Unaelewa? Sasa naangalia kwamba okay, kwa moja mbili tatu kutokana na mdogo wetu natakiwa tu akionekana ipo na mimi lazima kidogo kaklipu kaende. So acha tufanye hivyo. Lakini kikubwa kwanza mimi mwenyewe roho yangu iriziki.
Nazingatia.
Yeye zingatia maokoto hatuishi.
Tuseme ndo mbuzi la kimeme amekuja kwa Mama Dogo Brand na 50,000, nataka uperform kama video queen kwenye video yangu. Je, utafanyaje?
Kwanza hawezi akasema 50,000. Ana brand ule. Si anasema ana hela, anawaga na hela. Lazima atoe hela nyingi. Hapana 50,000.
Yes, itokee sasa kesho siku kama ya kesho Nyago Man anashoot afu Follow Bugatti anashoot. Na wote wanahitaji Mama Dogo Brand awe queen video kwenye video zao, au sio? Kila mtu kwa nafasi yake. Hapo unaishi na nani?
Kwanza Follow hawezi akanitafuta kwenye video.
Walai.
Haiwezi hata ikatokea hata siku moja.
Kwa nini labda?
Hivyo hivyo. Hawezi akatokea hata siku moja.
Kwa nini labda?
Ah, yani haiwezekani. Labda ungesema Nyago naweza nikakubali, lakini Follow haiwezekani. Hawezi akakubali. Yani anaweza akanitafuta kwamba hivi Ashanti, so nataka leo tufanye ngoma na hawezi akakubali.
Hivi wewe na Follow hapo maisha baadaye mlikuwa kama mtu na nani yake?
Niseme mtu tu na nani? Tuseme mtu na best yake. Yeah, you know mtu na best yake.
Mtu na best, lakini katokea sehemu fulani mka
Yaani tuseme ni mtu na best yake kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo hata nikiongea unaweza kaniambia anajiongelesha tu kaonekana na kanaongea.
No, waambie.
Ah, mimi ule pale alikuwa tu kama ni best yangu kwa sababu unani uhusiano waga unategemeana na mazingira mnaoishi. Kama wewe ni mtu mzima na unaelewa anachokimaanisha basi unaelewa kwamba Ashanti hapa anamaanisha nini. Lakini kwamba ule pale nilikuwa kama tu ni best yangu.
Okay, hivi kwa nini watu ambao waliwahi kupendana sana ikifikia step ya kuachana waga wanachukiana sana? Hivi unahisi tatizo linakuwa ni nini sana?
No, alijisikiaga mwenyewe kuwa kutokuwa na ukaribu na mimi, na mimi nikaona sio kesi. Kama mtu hataki kuwa na ukaribu na mimi, sio mimi lazima niwe na ukaribu naye. Kwa sababu mtu kama anataka kuwa na ukaribu na mtu waga anasema kwamba japokuwa ametangaza kwamba mimi na wewe tumeachana, ama ametangaza kwamba mimi na wewe sasa hivi hatuna mazoea kwamba eti huyu hapa ni girlfriend na huyu hapa ni boyfriend. Hata salamu ya bure. Si mbona kuna watu ambao tunaishi nao wanatusaidia, unaelewa? Alikwambiaga tu nakupendaga ukamkataa. Lakini akasema kunikataa sio kesi, hata tu tunasalimiana. Hivyo. Sasa kama mtu hajanitafuta jamani, hata kama mimi sina mzuri, lakini ndio nimwambie mtu hapana.
No. Lakini kwa wanaume ambao uliwahi kuwapenda sana, nahisi Follow ni mwanaume wa pekee ambaye uliwahi kumpenda vya kutosha.
Hapana, ile mpendaga ni mwingine, sio hata for.
Walai. Uhakika Ashanti.
Mimi nilishampendaga mwanaume mmoja tu basi.
Hivi nikimpigia Follow simu hapa nikamuulizia, una uhakika atasema ya kwamba Ashanti alikuwa kwa wanawake ambao waliwahi kunipenda? Nahisi nikimuuliza hivi kwa wanawake ambao wametokea kukupenda sana kwenye maisha yako, namba moja ni nani? Nahisi atasema ni Ashanti.
Mwanamke ambaye anampenda mtu sana waga kuna vitu anavyo waga anafanya. Vinasema kwamba yule mtu anapendwa sana hapa. Lakini mazingira ambayo tulikuwa tunaishi, hawezi akanipigia tu simu fulani tukutane sehemu fulani mimi niende. Unaelewa? Yaani kwamba eti anipigie simu fulani hivi ah. Mbona kuna video zake nyingi alikuwa anazishoot na alikuwa anaweza akapiga simu. Nataka niongee na mimi, nasema hapana siwezi.
Kwa nini lakini hao ndio tuseme ulikuwa hutaki kuweka mapenzi yako public au?
No, ilikuwa tu yani unajua kuna ile ukiwa kama unampenda mtu sana, yani unatamani kila muda muwe karibu, kila muda muongeeni. Hayo mahusiano yalikuwa yapo. Na japokuwa naweza nikasema hivi na watu wakasema hawezi wakaamini. Lakini mimi ndo naelewa ninachokimaanisha kwa sababu mimi ndo nilikuwa kwenye hayo mahusiano.
Vizuri sana. Hivi kati ya wewe na Follow, tungetaka tuweke wazi, utuambie unahisi kati yako wewe naye nani ambaye alimpenda mwenzake sana? Ile yani nadhani umenielewa.
Sasa aliyekuja kuniambia ni nani? Si ni Follow alikuja kuniambia ananipenda.
Okay.
Na aliyenipenda ni yeye. Ni lazima yani siku zote asikudanganyi mtu bro. Mahusiano waga yanaenda kubadilika vile mnavyoenda mnazoeana na vile mnavyoenda mnabadilishana mawazo, anamshauria huyu anamshauria huyu, mnakuwa mnaelekeana nini? Nyinyi wote akili zenu zinapatana. Lakini kwamba eti mahusiano, wanaume waga wanaume wanapenda sana. Yaani wanaume waga wanapenda tu. Tusiwe tu waongo.
Vizuri sana. Kwa wanaume ambao umetokea kupendana nao sawa, ambao wamepita hapo. Ni mwanaume gani ambaye ungetamani kurudiana naye?
Kwa wale ambao tayari mmeachana.
Sijawahi kutamani kurudiana na mwanaume yoyote.
Waga hujutii kumwacha mtoto wangu.
Yaani akienda ameenda tu.
Asante. Wow, hivi ungewashauria kitu gani akina dada wengine ambao ya wanakuwa wenye kusimamia kwenye issue moja au kazi moja kuliko kuongeza njia nyingi, shoti nyingi za kusanya mpunga?
Au ukiona mtu amekwambia kwamba mimi ni video tu, siwezi nikaweza kazi nyingine, basi useme huyo ndo anaona yani hapo ndo amefika, yani ndo useme ndo kazi yake ambayo anapenda. Lakini kama wewe umeshakuwa mtu wa sanaa, mambo ni mengi, unaelewa? Mtu anataka akanania akakuwa amefungua biashara yake, akahitaji mtu ambaye kama ni modo vile. Unajua wanawake wazuri ni sisi kama misi, mwanamke umemwangalia japokuwa nyuma hatujapakia sana, lakini ndo umisi wa mwanamke.
Nyuma sio issue.
Ndo umisi wa mwanamke yani. Yaani mwanamke anavaa nguo yote inamshika. So lazima unakuwa unasema mtu, usimwambie mtu kwamba hiyo sio kazi yangu. Mwambie nitajaribu. Ukiniwezesha nitajaribu. Kikubwa tu maelewano basi.
Okay, Ashanti, kwenye maisha yako wewe ni mama wa mtoto mmoja. Je, baba mtoto waga anajitahidi kukea au tuseme ni nguvu ya mama?
Hayo ni siri yangu sasa. Lakini siwezi kusema kwamba waga atoe mzazi waga pale anapopata anakupa, asipopata hutomforce. Yani ukishika kwenye mazingira kwamba anataka kila siku uletewe, ndo waga tunafeli siku zote. Lakini kama wewe mwanaume amekuacha au mmeachana mwanaume, sio ndio iwe lazima yani mwe mna gana. Unajua ile kugandana ile unataka kila saa umpigie simu anakuzoea, anajua kwamba okay, bila yeye mimi ule sio chochote. Yaani bila mimi huyo sio chochote. Akinipa napokea, asiponipa navumilia kwa sababu najua simtegemei yeye. Nategemea kile kinacho nipa riziki basi.
Huyu hapa ni mama Dogo Brand, ni Ashanti Mabrand OG. Amebahatika kumzaa mtoto mmoja. Lakini ukimcheki hapo kama binti ya ese, na bado binti. Maana ukimcheki umri hauendi, kama unarudi nyuma. Yaani anazidi kuwa mtoto 2000 kila leo, au sio? Inawezekana wewe ni mdada unahitaji kupendeza kama Ashanti. Njoo mfuate inbox. Usishikwe na aibu. Mfuate inbox akushaurie 1 2 3 namna gani mwanamke anapaswa kuwa, michongo akuweke wazi, ishi hivi, au sio? Njia ya kutoboa ni fupi sana ukijituma. Imagine mimi mbavu moja hapa ni mtangazaji, nafanya kazi ya kushoot. Pia mimi naigiza, au sio? Mimi ni content creator, nafanya mambo kama nayo. Na hii ni kipindi ambacho kinaitwa Tuzisake. Kipindi hiki kinawekwa Sadi TV kwa sababu ya kufanya uwe na bidii ya kutafuta pesa. Tafuta pesa, japokuwa mazingira yetu magumu, tuna force sisi sote ili tupate pesa. Usiwe mwenye kukata kauli na kusema kwamba mimi hiki siwezi, hiki siwezi. No, hakuna aliyezaliwa anaweza kila kitu. Ko jitume, onesha bidii, afu muombe pesa, muombe Mungu pesa, maana atakubariki kupitia kazi yako ambayo unafanya. So namuomba Mungu, Mungu nisaidie nipate pesa afu ufanye kazi. No, zinatoka wapi? Hakuna ambaye amewahi kudondoshewa pesa. Ila Mungu anabariki kwa kile ambacho nakifanya, au sio? Niko na mama pia hapa. Ngoja nimalizie kidogo maana nahisi umechoka hapo, au sio? Namalizia exclusive interview ya leo maana itakuwa ni fupi sana, afu ilikuwa exclusive ambayo ina utamu mwingi sana. Mama Dogo Brand, tungetaka waambie mashabiki wa Sadi TV kitu kimoja siku ya leo.
Okay, nawapenda. Na waendelee kutufuatilia kwa sababu bila wao sisi sio chochote. So mimi mwenyewe nimefungua YouTube channel yangu ya challenge. Naomba ni support yenu jamani. Inaitwa Ashanti Mama Brand Online ndo inaitwa. Sasa ni wewe kwenda kulike, comment na kusubscribe ili wa kwanza kupata vitu konki. Itakuwa
Vizuri sana. Mshauri mbavu mwa kitu kimoja.
Babu mmoja aache tu kunywa pombe.
Ashanti bana, acha utani huo. Mimi si
Yani kama unakutumiaga pombe acha. Kwa sababu tukiangalia kameramani wetu hajawahi kutumia pombe, sasa why wewe? Wewe sawa, unajua watu wananiambiaga hivi. Why wewe uoga tu ukienda kwenye sherehe unakuwa una vibe kuzidi hata ambao wameelewa. Naambiaga hivi, yani vibe langu mimi mara nyingi waga ni muziki. Muziki ukiwa ni kwa wingi lazima niwe na vibe. Sasa mimi najua kupiga mapiano afu uende kuniletea taarabu. Sidhani kama nitaweza muziki.
inakuwa ime.
Sasa hapo utasema kumbe waga akikutaga muziki waga analewa. Yani ndo vibe langu. Piano nini, lakini masuala ya stress na mataarabu tuachane nayo. Sasa na wewe sasa mwana, yani tuseme mtangazaji waga anajiamini. Kikubwa tu achana masuala kama unatumiaga usio unatumia.
Mimi situmiagi. Bali hivi kuna siku ambayo umewahi kuniona na nimelewa leo?
Nishawahi kusikiaga kama nishawahi kuna siku niliwahi kuhisi harufu fulani.
No, ilikuwa ni perfume ile inanukia bia bia.
Inanukia kama bia.
Ila ngoja, una uhakika kwamba Maston yagusaji?
Mimi huyu hapa mimi naweza, yani mimi naweza nikakata nani kisu shingoni hivi kwa ajili yake.
Mchungaji, eh?
Yaani mtu mimi nimetoka naye mbali huyu.
Hongera sana mchungaji. Oya wewe mdo tulikuwa nami wananitaga The Captain, bienvenue mapenzi almasi aka Mbavu Moya. Waoni wa Korea kama nilivyokuambia wananitaga John Oni, wanangu wa China wananitaga Zenshen kutoka Zen Family. Mimi nimetokea huko China, mkoa ambao unaitwa Qingdao, ndio nimetokea pale. Umepakana na city fulani ambao city kubwa kule kwetu China, city ambayo inaitwa Guangzhou, ndio nimetokea pale. Siku nyingine, bye bye.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.